Ukingoni mwa ligi kuu soka Tanzania, lakini hatima ya bingwa kwa nature ya ligi yetu inakwenda kuhitimishwa na hawa jamaa wawili endapo wakikutana, kwa maana kwamba Simba na Yanga au Yanga na Simba, mechi itakayopigwa Juni 25 mwaka huu. Sasa hizi mechi nyingine achana nazo hizi. Mechi ya Simba na Ken Gold najua kabisa kinachokwenda kutokea kitu gani, hakihitaji mjadala.
Yani ni rahisi tu.
Yani imeshaisha.
Yani kama kumpeleka, tusema jana, kama kumpeleka ng'ombe mgonjwa machungoni bila dawa.
Yani Simba ifungwe na Ken Gold, kweli ni mpira tunauheshimu.
Ndio tunampeleka ng'ombe mgonjwa machungoni bila dawa. Maana kula hali kutembea na tabika.
Sasa hatima ya dabi, mfano ikatokea Simba imeshinda, je, Yanga Africans utulivu utakuwepo?
Hatutegemei tofauti, sio?
Ikatokea Yanga imeshinda, je, utulivu utakuwepo Yanga Afrika? Na Simba ikishinda, maanake hapo ubingwa lunyasi. Yanga ikishinda kwenye dabi, maanake ubingwa wa mara ya 4 kwa Young Africans. Kwenye laini hapa nimemtafuta Abduli Mingange, meja mstaafu huyu. Meja, namna ambavyo unavyotazama wewe kwa hiki ambacho nimekunga huko live kwa hivi sasa, likitokea lolote, Simba ikishinda au Yanga ikishinda, moja kati ya timu ambayo ikipoteza hapa ubingwa, pengine wapi unaona kuna vurumai kubwa, wapi hapo hapa shikiki Meja?
Naongea na Ibrahim Ambokile.
Na ni chuma cha Mjerumani hapa.
Nakufuatilia sana. Sasa nimeuliza swali zuri.
Ndio.
Kwa mazingira ya hii miaka mitatu hii au minne hii sasa, maana tukisema mitatu ndio Yanga amechukua ubingwa mara zote. Simba amekuwa kwenye masononeko makubwa sana. Kama ilivyo kawaida Simba na Yanga, mwenzie anapokuwa ameshika hatamu, mwingine anasononeka kwa maneno ambayo yanatoka kwa wapenzi wao. Kwa hiyo Simba kwa msimu huu alijitafuta, na nilikuwa nazungumza mwaka jana nikawa nasema Simba sio mbovu. Watu wengi hawakunielewa wakati wanaondoka kina Kanoute, kina Chama, kina Saido. Simba haikuwa mbovu, ila kilichokuwa kinaleta matatizo ni wapenzi kutokuamini uwezo wa timu yao, wakiipaisha Yanga kukaa juu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa tatizo la kwanza. Sasa kuuliza swali lako, mi naona kama Simba atafungwa kunaweza kuwa na matatizo makubwa kuliko Yanga akifungwa,
Kwa nini?
kwa sababu ukifuatilia mitandao, ukifuatilia maneno yao, ukiangalia mvutano uliopo kati ya Simba na Yanga na sababu zilizotolewa mechi ile kuahirishwa mara ya kwanza mpaka ikaahirishwa tena jana, unaona kabisa kwamba Simba walikuwa na matarajio makubwa kwamba wanaweza kupata ubingwa safari hii. Lakini je, katika uhalisia hili jambo linawezekana? Ndio kitakachotokea.
Sasa Meja Mingange anaposema kama Simba ikitokea ikafungwa na Yanga kutakosekana utulivu, ni kwamba huenda kwa kuna mvurugano mkubwa kwa uongozi.
Sahihi, kwa sababu kwanza ukiangalia mitandao, baadhi ya wapenzi wale na waandamizi wanasema kwamba hili jambo hawakulikubali mechi kuahirishwa jana. Sasa hilo ni tatizo. Lakini la pili, Simba walikushajitayarisha mechi kucheza tarehe 15 kama ambavyo bodi ya ligi ilipanga mwanzoni, lakini walipanga wakati hawajatoa maamuzi katika ile maswali waliulizwa na Yanga.
Wewe kocha Mingange, Simba unaishauri iende uwanjani?
Mimi Simba na washauri wapeleke, nina sababu zangu mbili. Sababu ya kwanza, ligi lazima iishe.
Ndio.
Kufungwa Yanga, kufungwa Simba ni matokeo ya mchezo, kweli si kweli?
Kweli.
Nani anajua kwamba Simba atafungwa na Yanga? Au nani anajua kwamba Yanga atafungwa na Simba?
Hakuna anayejua, hakuna.
Nani anaijua? Anajua ni Mwenyezi Mungu tu.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Simba hawana timu mbovu kiasi hicho. Mimi nawashauri Simba wakacheze, kitakachotokea ndio Mungu amewapa. Wakishinda heri, wakifungwa warudi wajipange, kwa sababu mpira bado unaendelea. Hata kama wakimfunga Yanga kesho kutwa hiyo tarehe 25, bado hawawezi kuwa mabingwa wa dunia, watakuwa Simba tu wamekuwa mabingwa wa Tanzania. Na Yanga akimfunga Simba hawezi kuwa bingwa wa dunia, bado atakuwa ni bingwa wa Tanzania. Kwa
Ni Abduli Meja Mingange moja kwa moja akizungumza nami hapa, na tunajaribu kuangalia kwa taswira nzima ya namna ambavyo timu hizi zilivyo. Ikitokea timu moja imefungwa, basi kutakuwa kuna vurumai kweli kweli. Sasa katika hili ambalo linaloendelea, Super Coach Zuberi George Mkalaboko niko naye hapa kunako eSports ya EFM. Wewe ukichungulia dish unaona nini ikitokea mfano Simba ikafungwa kwa mara ya 5 mfululizo
Kwa msimu huu?
Kwa msimu huu?
Simba kama watafungwa tena msimu huu, ni kukunja goti lenye kidonda, unajiongezea maumivu.
Ndio. Ala.
Kama Simba watafungwa atakuwa amekunja goti lenye kidonda, kujiongezea maumivu, kwa sababu kando tu na kuwa watakosa ubingwa, lakini watakuwa na msimu mbaya sana. Wamekosa ubingwa wa vijana, chini ya miaka 17, wamekosa ubingwa wa vijana chini ya miaka 20, wamekosa ubingwa wa wanawake, wamekosa ubingwa wa Federation, Confederation ya CAF, unakosa ubingwa wa ligi katika kipindi ambacho ngao ya jamii umekosa, katika kipindi ambacho mengi yale yanazungumzwa kwamba timu inajengwa, pengine kichaka kikawa hicho kwamba tunajenga timu kweli, kwa sababu kiuhalisia katika kipindi hiki cha Mohamed Dewji tunaweza kusema Simba wanatafuna mchele kwa mapengo.
Sawa. Makosa. Wamekosa ubingwa wa wanawake. Wa ngao ya jamii. Ya, okay. Ngao ya jamii umekosa. Ndio.
Sasa yanayoelezwa sio yanayoonekana yanatokea.
Kwa nini? Wewe una taarifa gani bwana mzee?
Kwa taarifa ni hiki ninachokwambia, kwa sababu kama unakosa ubingwa wa vijana, ubingwa wa under 20, ubingwa wa wanawake, ubingwa wa ligi, Federal Confederation umeishia nusu kwenye ligi huku umekuwa mnyonge.
Ndio.
Sasa msimu wa 4 utakwenda wa 5 sasa.
Ya.
Tunazungumza maana walikuwa nyuma misimu mingapi? 3, 4, mitatu.
Mitatu sasa hivi hapo nyuma.
Sasa utakwenda wa 4.
Ya.
Tafsiri yake ni kwamba hao ndio wamekunja goti lenye kidonda, unajiongezea maumivu. Maana yake yale maumivu ya msimu zaidi yatakuwa kwao kwa sababu kwa mazingira, lakini watakuwa na maumivu zaidi kwa sababu moja. Wakati Young Africans wanafungwa zile mechi zao, bado nao wakaambulia sare zilizoleta utata pia ya Tabora na Azam.
Mechi ya Tabora na Azam.
Sasa unakwenda mpaka kwenye ubingwa, maanake ukiangalia yeye ndo anafukuzwa na mpaka kapitwa, umeelewa vizuri, alafu unaenda tena kupoteza ubingwa, ni kukunja goti kwenye kidonda. Na ndio maana nikasema wakati mwingine pia inaweza ikawafikirisha watu wa Simba chini ya mwenyekiti wa sasa wa bodi ya ligi wa kamati yao ile bodi yao, maana yake Mohamed Dewji, na mengi ambayo yanaonekana yanafanyika inaweza ikaonekana kama ni sanaa kwa namna nyingine, kwa sababu matatizo ndio yanafanya mtafute kiini cha matatizo.
Ndio. Ya. Mo ndio. Maana yake misimu unakwenda wanne mmekosa vikombe vingi.
Wanne umekosa ubingwa, excuse inakuwa kwenye eneo gani sasa?
Tulifeli wapi?
Tulifeli wapi? Na msimu huu kwetu ndio ulikuwa na shindani mzuri. Ndio nikasema wao ni kukunja goti ile kidonda. Young Africans kwa mfano wakapoteza, kwa mfano wakapoteza, kama wakapoteza ama wakapoteza, kama watapoteza Young Africans, kama wakapoteza, maumivu yatakuwepo, lakini sio kama ambavyo naona kwa upande wa Simba, sababu hawa msimu minne mfululizo wataangaliana kuanzia uwekezaji wao, mambo wanayoelezana ambayo hayatokei, watakuja ndani wataanza kuitana wasanii, manake ziko taarifa zinaelezwa mpaka sasa hivi kuna imani zimepungua pungua, zipo taarifa, watu wanaonana wasanii kwenye uwekezaji.
Ndio. Kama kwa Simba nako umesema kama Simba akipoteza na kwa Yanga nao kama ndio. Ala?
Sasa kama mambo haya yatakwenda hivi, usije ukadhani ambokile kwamba watatazamana hivyo, watakuja kutiliana shaka kwenye kila eneo.
Sasa kama kuna usanii nyota bigi na watafuta watu kuangarisha duniani hapa.
Ndio maana nikasema
Nyota bigi.
yani hawa wakifungwa ni kukunja goti lenye kidonda, unajiongezea maumivu. Maanake itakuja kuleta tabu pengine.
Shukrani sana NIC tuko nao kwa hivi.